Ya hualigani mpenzi mfuatiliaji wa media yetu ya Zemmoo Media, nami msimuliaji wako si mwingine ni Wichumu Holy Smile Mr. Balozi. Asante sana. Leo nataka nikutajia listi 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube, na listi hii inahusu wasanii ambao ni wana music ambao wanafanya vizuri ndani ya East Africa, yani Afrika Mashariki. Na wasanii hawa wako wengi, na leo tu nitakutajia wasanii 10 tu ambao ni bora. Wengine pia ni bora, lakini hawa ndio bora zaidi ambao wapo kwenye top 10. Na msanii wa kwanza si mwingine ni Nasib Abdul. Huyu amefanya bendera ya Tanzania ikawa nzuri kweli kweli. Huyu ni Diamond Platnumz, na huyu ni mkurugenzi wa lebo kubwa kabisa ya WCB, lakini pia mkurugenzi wa kampuni ya Wasafi Classic Baby ambayo anafanya kazi vizuri, wana Wasafi FM lakini pia na Wasafi TV. Huyu jamaa ana followers wasiopungua milioni 5.02. Just imagine followers milioni 5.02. Huyu ni Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, ndio mtu wa kwanza kabisa huyu kijana Nasib Abdul. Na msanii wa pili si mwingine ni Rayvanny. Huyu jamaa kwa kweli naye pia anafanya vizuri, bado yupo Tanzania huyu Rayvanny, na yupo kwenye lebo kubwa kabisa ya WCB chini ya mkurugenzi wake Diamond Platnumz. Huyu jamaa kwa sasa hivi ana followers wasiopungua milioni 2.65. Huyu ni Rayvanny, yupo nafasi ya pili. Nafasi ya tatu si mwingine ni Harmonize Konde Boy Jeshi. Ni kijana ambaye alikuwa kwenye lebo ya Wasafi, lakini baadaye akaona kwamba ni vizuri naye pia akatengeneza nafasi yake, kama ulivyomuona pia Rayvanny ametengeneza lebo yake ya Next Level Music. Baadaye nitaja nikwambie kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa Next Level Music kutoka Wasafi. Na huyu Harmonize ana followers wasiopungua milioni 2.4. Huyu ni Harmonize, mkurugenzi wa kampuni kubwa kabisa ya Konde Gang, lakini pia lebo kubwa ya Konde Gang Music Worldwide. Huyu ni Harmonize. Na nafasi ya tano imetoka Tanzania kidogo. Huyu si mwingine ni Eddy Kenzo. Ni wazee wa kuimba zile nyimbo za Maria Rosa na nyimbo nyingine nyingi ambazo zimefanya vizuri zaidi. Huyu ni Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda na ana followers wasiopungua milioni 1.64. Huyu ni Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda. Na msanii wa tano tunarudi tena Tanzania. Kikweli jamani, Tanzania tuko vizuri sana. Huyu ni si mwingine ni Mbosso Khan. Ni kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye nyimbo zake kuanzia Tanzania mpaka nje ya Tanzania, lakini pia Dubai mpaka Uarabuni kule unamuelewa sana huyu kijana Mbosso Khan kwa sababu pia ya ukanikani wake yani. Huyu ni Mbosso. Na huyu jamaa ana followers wasiopungua milioni 1.39. Just imagine, huyu ni Mbosso kutoka kwenye lebo kubwa kabisa ya WCB, yani Wasafi Classic. Asante sana. Na anayefuata kwa sasa ni msanii wa sita. Huyu si mwingine ni mwanadada Zuchu. Mwanadada Zuchu ambaye anafanya kazi vizuri huyu dada, na mpaka sasa hivi ana followers wasiopungua milioni 1.5. Huyu ni mwanadada Zuchu. Kiukweli mpaka sasa hivi ana takriban miezi 9 kwenye game ya music, lakini anafanya vizuri zaidi. Na huyu yupo kwenye lebo kubwa ya WCB, yani Wasafi Classic. Na anayefuata ni msanii wa saba, Lava Lava. Huyu bwana ni kijana wa nyimbo za mahaba, nyimbo za huba huba yani. Huyu ni Lava Lava. Mpaka sasa ana followers wasiopungua K 900.7. Huyu ni Lava Lava. Tukizungumzia K moja ni sasa na watu 1000. Sasa piga mahesabu kwamba hapa ni watu wangapi, na maana kwa sasa hivi ana followers 900,000 na point something. Mwingine anayefuata ni msanii wa nane. Huyu bwana ni Mtanzania naye pia ni Alikiba, King of the King, King of Kings Music. Huyu ni Alikiba, ana followers wasiopungua milioni 7.75, yani 775,000 hivi. Yeah, huyu ni Alikiba. Na msanii anayefuata si mwingine ni Aslay. Huyu kijana naye pia yuko vizuri. Zamani alikuwa kwenye lebo ya Mkubwa na Wanawe, baadaye wakaweza kutengana na kila mmoja akaenda kwake, mwingine kwake, na ndio maana mpaka sasa hivi Mbosso yupo Wasafi, lakini Aslay ni single artist, lakini pia kuna Beka Flavour na wengine wengi ambao walikuwa ndani ya Mkubwa na Wanawe. Huyu ni Aslay, mpaka sasa hivi ana followers wasiopungua K mia sita, no, K 767. Huyu ni Aslay ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Na msanii Wa mwisho anayefunga dimba ni mwanadada Nandy, Princess Nandy. Kiukweli huyu dada naye pia yuko vizuri mpaka sasa hivi ana more than followers 700,000, 737,000, yani K 700.37. Huyu ni mwanadada Nandy, anafanya vizuri kweli kweli. Lakini pia ukitazama hapa kwenye listi wanawake ni wawili tu, yani kuna Zuchu pamoja na Nandy. Kwa kiukweli wanaume wako vizuri zaidi, lakini pia pongezi kubwa ziende kwa Watanzania ambao wanafanya vizuri zaidi wakiongozwa na Nasibu Abdul. Asante sana. Mimi nikusihi kwamba endelea kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe unapata update mbalimbali kwenye TV yetu pendwa, kwenye media yetu pendwa hii hii ya Zemmoo Media. Mr. Balozi Wechumu Hot Smile. Asante.